Ndugu mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chetu kingine ambacho kinakwenda kuanza leo. Kama ilivyo kawaida, tunakuletea madini ambayo sisi tumejaribu kuyatafuta na kuyafikiria yanaweza kufaa sana kwa matumizi yako wewe unayesikiliza. Kuwa na sisi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, unakwenda kujifunza namna ambavyo mikopo unapoanza biashara inaweza kuwa ni sehemu ya kuathiri biashara yako kiasi ambacho hujawahi kuona. Karibu ungana na sisi mwanzo hadi mwisho wa video hii ili uweze kujifunza. Usikate na usikatishe njiani, sikiliza mwanzo hadi mwisho. Karibu twende pamoja. Kwa uzoefu wangu wa kufanya biashara na kuanzisha biashara kwa miaka ya kutosha zaidi ya 10, 15, nimekuwa nikianzisha biashara nyingi sana kwa mazingira ambayo nimekuwa nayo. Kwa hiyo nitajaribu kushare uzoefu mdogo wa kuanzisha kwa wale ambao wanataka kuanzisha biashara. Inawezekana kabisa ni biashara ambayo huwa tunaita trading, yani kwamba unataka kuanza biashara ya kununua na kuuza. Alafu kuna mtu anaanzisha biashara lakini ni ujasiriamali ambao una kipengele cha manufacturing, kwamba unakaa, una design, unaunda kitu kinatokea, alafu unakwenda kukiuza. Sasa hizi ni classification za aina mbili tofauti, na mara nyingi tu ikiwa either service au product, utasubscribe kinacho exist, yani utanunua peni uende ukaiuze kwa bei ya juu. Hii inaitwa trading. Kwa wale ambao wanataka kuanzisha trading nitaongea eneo hilo kidogo. Na wale ambao wanataka kuanza, labda unataka kutengeneza mafuta ya nywele, au unataka kutengeneza scrub, au unataka kutengeneza ubuyu, maana yake wewe ni manufacturer kidogo, unaingia kwenye hali ya kuunda kile kitu hakikuwepo, kina exist, au umepata tu raw material alafu unaibadilisha na kuwa final product. Na kwenye service vile vile unaweza ukaingia kwenye industry ambayo ni tayari ina exist, tayari ipo hiyo industry, ni rahisi sana na yenyewe kuna utaratibu wake. Alafu kuna mtu ambaye ni early movers, yani wale ambao watu wanataka waanzishe kitu ambacho hakijawahi kabisa kuwepo kwenye mazingira yako, unataka ukianze na chenyewe kiweze kufanikiwa. Kwa hiyo ungana na mimi tunapoendelea kuongea mahali hapa, nitaongea all those sorts of startups ili angalau uweze kupata picha wewe uko eneo gani, utachukua hilo eneo. Nianze na wale ambao wanataka kuanzisha trading, kwa mfano kununua kitu na kuuza. Nina marafiki zangu ambao wako Kariakoo, wengine wanasikiliza video hizi na wamekuwa wakifanya trading Kariakoo. Asilimia karibu 80 mpaka 90 ya bidhaa zilizoko pale ziko kwenye mfumo wa trading. Kwa mtu ameenda kununua China au ameenda kununua Dubai au sehemu yoyote ile, hata Nairobi, alafu ameleta Tanzania na sisi akafikia Kariakoo, na Kariakoo wana resell, wanauza tena. Hiyo tunaita trading. Hatufanyi manufacturing pale ndani, ni vitu vichache sana vinazalishwa pale ndani, lakini vingi, asilimia kubwa lile soko vinakuwa vinaletwa pale na kutoka pale vinauzwa mara kadhaa kwenye levels tofauti tofauti. Hiyo tunaita trading. Sasa nichukulia mtu wa kawaida kabisa ambayo pengine hata usingetarajia mimi niweze kumpick. Mtu ambaye anafanya trading ya kuuza mifuko ya kupaki bidhaa. Ukienda Kariakoo utaona kuna vijana wanatembea na mifuko mikononi. Wewe ukinunua tu kitu, wao wanakupa ule mfuko ili wewe uweze kupaki kitu mle ndani. Hiyo inaitwa trading. Nitaongelea hiyo engo, lakini unaweza ukachukulia kwa biashara yako yoyote ile, mfumo ni ule ule. Kwa hiyo ukianza biashara kama ile, ni inaanza labda mtaji mdogo sana, hata wa shilingi 10,000 kwenda kuchukua mifuko. Mfuko mmoja kwa takwimu zangu ndogo zinatofautiana kulingana na size, lakini nichukulie mfuko wakati ule ambao wengi wanaonunua shilingi 600 na wanaouza shilingi 1000. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwenye kila mfuko anapata faida ya shilingi 400. Hii inaitwa trading. Sasa wafanyabiashara wengi ambao wanaanza trading, ameshaanza biashara namna hii, mara moja tu anakimbilia kwamba kwa sababu yeye hana mtaji wa kutosha, anakwenda kukopa mtaji. Mimi kwa uzoefu wangu sishauri mtu akimbilie kukopa mtaji unapoanza biashara ya aina yoyote, bila kujali ni trading au ni manufacturing. Ni vizuri sana ukaanza taratibu, unahitaji mtaji mdogo sana, tufanye hata kibarua uweze kupata shilingi 10,000. Kafanye kazi sehemu yoyote kupata shilingi 100,000. Na ukishindwa zaidi, azima.
Yaani kuna tofauti kati ya kuazima hela kwa mtu na kwenda kukopa hela kwa mtu. Mimi naamini ukienda kukopa maana yake kuna riba kwenye huo mkopo. Ukienda kuazima 10,000 nitakurudishia 10,000 hiyo hiyo ikiwa kavu, haitakuwa 12,000. Lakini ukifikia mahali unakopa kwenye biashara ya mwanzo ambayo hata pengine hauijui vizuri, unakuwa umejiingiza kwenye eneo la hasara hata kabla biashara haijaanza. Kwa sababu ukikopa 10,000 ili urudishe 12,000, tayari una minus 2,000, una negative ya 2,000 hata kabla biashara haijaanza. Kwa hiyo ukienda kuanza biashara ile ya kuuza mifuko 1,000 moja, inabidi utafute shilingi 2,000, mfano tu labda ni 2,000 riba 20%. Kwa hiyo unatakiwa urudishe 20%. Maana mtu anayekukopesha mtaani mtaani, maana yake anataka kupatia riba kubwa kwa wakati mdogo. Kwa hiyo ni vizuri sana kuanza kwa kutafuta kwanza mtaji mdogo wowote ule, 10,000, 20,000, 30,000, 50,000 mpaka 100,000. Sidhani kama mtu unaweza ukapambana ukakosa 100,000 kwa kufanya hata kazi kwa mtu mwingine au kwa kuazima kwa mtu ambaye anakuzidi au ana uwezo kuliko wewe. Kwa hiyo nashauri utumie mfumo aidha wa kuazima, usiende kukopa kwanza wakati unaanza. Ukikopa uje ukope baadaye kwenye later stage, umeshaona flow ya biashara inaendaje na umesha assess uwezo wa marejesho. Naongea hivi kwa sababu nafahamu kuna watu wengi sana wanaanzisha biashara ya trading, hata ya manufacturing, wanaanzia na mikopo. Mwisho wa siku inaumiza zaidi kwa sababu tayari una mikopo ina riba na biashara haujui kama itakupa faida unapoanza. Haufahamu mnyororo wake wa thamani, haufahamu performance yake na frequency yake ikoje, speed ikoje ya biashara. Lakini wale wanaoenda kukopa wanakuwekea masharti ya kwamba kila mwezi utarejesha hivi au kila wiki utarejesha hivi tarehe fulani. Kwa hiyo unajikuta tayari umeingia kwenye upande wa negative. Kwa mimi ninashauri kama unaanza trading, trading ni rahisi sana, ni kuchukua tu bidhaa hapa, unakwenda pale unauza. Hauna haja ya kuangalia mchakato mzima sana wa processing, wa upande wa production. Unachukua, unaongeza fedha kidogo faida yako. Kama hiyo mifuko unachukua shilingi 600 au 200, unauza 500. 600 unauza 1000. Ni kama hivyo. Sasa kikubwa zaidi kwenye hii video, kwa nini nimeirekodi, ni kwamba uanze kujifunza namna biashara inavyofanya kazi wakati unaanzisha biashara. Wengi wanakimbilia malengo makubwa yale ambayo wanatarajia kwamba wangekuwa nayo baada ya miaka 5, 6 ijayo. Unakuta mtu anaruka stage kwa sababu ya haraka ile ya kutaka kukimbia kupata hela nyingi. Anawaza sasa nitapataje shilingi 400, napata shilingi 400 kwenye kila mfuko. Nahitaji nipate na mimi milioni 10 ninunue gari au chochote. Naipata lini? Unapoanza biashara huwa tunaanza kwa lengo la kujifunza zaidi kuliko learning more than earning. Yani kwa Kiingereza nadhani inaweza sound vizuri kwamba unapoanza biashara you are more learning than earning. Unajifunza zaidi kuliko unavyofanya kupata mapato yako. Nilishatuongea video fulani hapa katikati pia ikiwa na mlango huo huo. Ni vizuri sana unapokwenda kuanza kitu, anza kwa malengo ya kujifunza kwa muda wa kutosha. Wakati unajifunza unaangalia taratibu za kibiashara zile unazozifanya ziweze kuwa ni sahihi na uzifanye zikiwa zina malengo na zina makusudi. Kwa mfano, mtu ambaye anafanya hiyo mifuko ambayo nimeongelea ya shilingi 600 unanunua, unauza shilingi 1000. Faida mfuko mmoja ni shilingi 400. Ukiuza mifuko 10 unawaka kupata shilingi 4,000 faida kwa siku. Sasa ukijitahidi ukaweza kuuza mifuko 20, tayari una shilingi 8,000 faida. Ukiuza 25 una shilingi 10,000 faida. Ukishaweza kufanya hivyo na ikawezekana. Kwa hiyo lengo lako unapoanza biashara, jiwekee hayo malengo. Uwe unaandika, leo nimeweza kuuza mifuko miwili, kwa hiyo faida yangu 400 400 ni shilingi 800. Kesho weka malengo mengine makubwa zaidi kwamba nataka niuze 400. Target yako wakati huo sio shilingi ngapi nipate, una target kubeat performance ya kwako mwenyewe. Yaani mshindani wako ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo umepata leo mifuko miwili tu umeuza badala ya 10.
Kwa hiyo unaenda kesho unataka uuze 400, unapambana kadri inavyowezekana, unafika 400. Ukishafikia 400, hata kama baada ya siku 3 mpaka 4, unaongeza bidii ufikishe mifuko 5 kwa siku. Unakwenda mpaka unafikia mifuko 10, unakwenda mpaka unafikia mifuko 25. Ukiona umeweza kufikisha mifuko 25 kwa siku, maana yake unatengeneza 10,000 faida. Inakupa nafasi sasa ya kuona namna ambayo utaweza kuscale biashara kwa namna ile, hata kugawana na mtu mwingine. Unajua, kama nikiweza kutengeneza shilingi 10,000 kwa siku na nikafahamu namna ya kufanya, na uwezo hata kumfundisha mwenzangu, tukaanza kufanya wawili, nikawa namgawia 5,000, mimi nabaki na 5,000 kwenye faida inayokuja 10,000. Kuna uwezekano kabisa kumfundisha mwenzangu. Lakini hata mimi mwenyewe tu kwa siku kama niko Kariakoo napata shilingi 10,000, naweza kusema matumizi yangu yote labda atakuwa shilingi 6,000. Alafu 4,000 kila siku nitakuwa naitunza. Baada ya siku 25 kwenye mwezi, una uhakika wa kuwa umesave shilingi 100,000. Ambao ukiangalia mtaji wako ulioanza nao ni 10,000 au 20,000. Lakini umeweza kutunza mpaka 100,000. Ukishaweza kuwa na maso ya cash flow, kuna video zingine zitakuja hapo mbele. Ukishakuweza kuwa na maso ya kuona kwamba sasa mzunguko wako umekuwepo, inakupa nguvu ya kupanua wigo wa kufanya na kitu kingine. Labda ulikuwa unauza tu mifuko peke yake, lakini sasa kuna vitu ambavyo vinatakiwa viambatane na mifuko. Labda kuna karatasi zingine za kufungia au kuna vifungashio vingine. Umeanza na mfuko kama sehemu ya vifungashio, lakini kumbe kuna vifungashio vingine vinavyotakiwa ambavyo hukuwa na uwezo wa kuvifanya kwa sababu hukuwa na mtaji. Sasa umeshapata mtaji na mpaka unabakiza 100,000, ni lazima sasa ukae ufikirie ni kitu gani kingine kinachoongeza thamani kwenye hiki ninachokifanya. Tunaita upselling. Unaangalia ni kitu gani uongeze kwenye hiki ninachokifanya. Unaongeza hicho kitu kingine, inakuwa ni product nyingine, sio mfuko tena. Inawezekana hata ikawa ni sindano ya kushona mifuko, au inawezekana ikawa ni kitu kingine, inategemeana na aina ya unachokifanya. Lakini lengo la video hii ni kufundisha kwamba lazima ujue namna ya ku upsell, uweze kuongeza product pale inayoambatana na kufanana na unachokifanya. Usidivert mbali sana. Ukienda mbali itakuchanganya kwenye sourcing, lakini ukibaki kwenye mnyororo ule ule, unajua unapata wapi, kwa kiasi gani, kiasi kwamba mpaka umeshawafahamu wanaokuuzia, wanaweza hata kukopesha mzigo. Kwa hiyo ukikaa wale wale wanaweza kukuongezea idadi na aina za bidhaa unazouza kutoka kwao. Usikimbie, unachukua huku, unachukua kule, unachukua kule. Mwisho wa siku hata marejesho yako yanakusumbua, kwa sababu unakutana na watu tofauti wenye tabia tofauti, wanakuathiri emotionally namna wanavyokudai. Mwisho wa siku unajikuta unapata frustrations, unapoteza. Kwa hiyo kabla hujakimbia kujitawanya, kaa sehemu moja, ongeza tu idadi ya vitu unavyovifanya kutoka sehemu moja ile iweze kupatia ustahimilivu, stability. Alafu ndo unaanza kupiga hatua ya ukuaji. Lakini kote huku mwanzo unakuwa unajifunza. Hawa ni watu ambao wanafanya trading. Wanataka kwenda kuanza biashara ya kufanya trading, kwamba ananunua kitu, anauza. Sasa ni tofauti sana na mtu ambaye anaenda kufanya manufacturing, processing. Yaani wewe unataka kuanza kutengeneza tuseme scrub au mafuta ya nywele. Hii haununui, you are not buying. Unataka kutengeneza brand yako mwenyewe. Wewe ni lazima urudi sana nyuma kidogo, ujifunze mchakato na vitu ambavyo vinaweza kukusaidia kufanya. Ikiwezekana hata urudi shule. Ikiwezekana urudi shule, uende ukajifunze kama haufahamu namna ya kutengeneza unataka kufanya. Kama ni mtaalamu tayari, unajua kutengeneza juisi nzuri, unajua kutengeneza ubuyu vizuri, unajua kutengeneza karanga vizuri, tayari unafahamu. Utaratibu wako wa kuanza pia ni ule ule. Mimi nashauri uanze organically. Uanze organically. Ujifunze kwa kuanza taratibu bila kutumia mkopo kutoka kwa mtu mwingine yoyote. Jifunze tu namna nzuri ya kuuza, Ufahamu masoko yako ni yapi, ufahamu unachotaka kufanya, unakwenda kukiuza wapi. Ufanye majaribio. Ukishaweza kufanya kile kitu, kitengeneze mpaka kitokee. Ukishaweza kukifanya kikatokea, kijaribu kukipeleka sokoni uone kinatakiwa. Unapofanya majaribio, mara nyingi mimi nilikuwa nikifanya, huwa nafanya majaribio hata kwa bure. Naweza nikapeleka hata kama ni karanga au ni chochote ninachokipeleka ni free, ili kuweza kupata test ya walaji wanapenda. Kwa sababu ni kitu ambacho umekitengeneza mwenyewe, hakijawahi kuwepo. Kwa hiyo huwezi kuwa na uhakika kwamba kinalika au kinanunuliwa. Kwa hiyo tunaanza kwa kufanya prototype testing, kwa kufanya majaribio kwanza. Ukifanya majaribio ukaona kinanunuliwa, kikapata kwamba kweli kinanunuliwa, unaanza kupima tu wingi wa mahitaji, volume. Inawezekana ni marafiki zako tu ndo wamenunua kwa sababu ya aibu kwamba tuone aibu tumnunulie mshikaji asije akapata shida. Sasa inabidi uanze na seko yako. Ni vizuri uanze na watu ambao wamekuzunguka, marafiki, lakini jaribu pia kuwauzia watu ambao sio marafiki zako, hawakufahamu kabisa, waone kama hiyo bidhaa wataipenda, wanaihitaji. Kama ndo unaanza kutoka kwenye scratch, hicho kitu umekitengeneza wewe, umekiwekea lebo wewe, stika yako, jina lako, maana yake hicho kitu hakijawahi kuuzika. Ni tofauti sana na anayefanya trading ya kununua kalamu kama hii, anajua kalamu zinatakiwa, wanafunzi, watu wote wanatumia, mimi mwenyewe natumia, kwa hiyo kukuuzia ni rahisi. Lakini kitu ambacho hakijawahi kuwepo kwa brandi yako, ni vizuri ukifanyia majaribio ya kutosha. Ichukue muda wa kutosha kufanya majaribio. Baada ya kukimbilia kwenda kuscale, kufanya kitu kikubwa, fanya kwanza majaribio ya kutosha kwenye seko yako, yani mzunguko wako wa watu wanaokufahamu. Ikishindwa, jaribu kwenda kwa watu wengine ambao ni nje ya, au wakiweza kununua vizuri hawa ambao wanakufahamu, nenda nje ya mzunguko wako, wanunue, uone, utest demand kwamba ipo. Ikitoka hapo sasa ndo uje uplan namna ya kutengeneza vingi sasa, tunaita scalability, uone namna ambavyo utaweza kutengeneza vingi vitakaenda kwa watu wengi, kwa sababu umeshathibitisha kwamba mahitaji yapo. Sasa naona watu wanaanza leo product, anaanza tayari na numbers nyingi sana za kwamba nikifanya hivi, nikitengeneza tu hivi scrub, nikitengeneza hiki, tayari mimi nitaenda kuuza na nitakwenda kufanikiwa, nitauzia watu kadhaa, wakinunua watu 10,000. Yaani hujawahi kufanya test yoyote, hujawahi kufanya majaribio yoyote, hujawahi kufail popote. Ukifail ndo huwa wanasema kwamba failure ni jirani ya success. Yaani ukifanya ukashindwa huwa ndo jirani ya kushinda. Sasa kama hujawahi kufanya, ukipanga tu kichwani kwako, una asilimia nyingi sana ya kutokufanikiwa, kwa sababu tayari hiyo ni mipango tu iko kichwani kwako. Kwa hiyo ni vizuri mipango unayonayo uijaribu na kutokea uhalisia useme sasa hii biashara inawezekana, au uhalisia ukupatia marekebisho ya unachokifanya. Kwamba badilisha cover, badilisha sticker, badilisha package, badilisha bei. Bei umeweka ndogo sana au umeweka kubwa sana. Watu wanasema hiyo bei ni kubwa sana, badilisha. Kwa hiyo ni lazima uipeleke kitu sokoni badala tu ya kuuliza kwamba kinanunuliwa, naona watu wengi wanakula, na wewe unafikiri kwamba kitaliwa. Na wengine wengi huwa wanajiangalia wenyewe mahitaji yao. Mtu anajiangalia yeye kwamba mimi kitu nakipenda. Kwa hiyo ana assume kwamba kwa sababu yeye anakipenda basi na watu wote wengine watakipenda. Sio kweli. Sio kweli. Wewe kupenda kitu wewe, hata ukienda kununua nguo ukaipenda wewe, sio kwamba kila mtu ataipenda. Ni wale tu wanaofanana na wewe ndio watakaoipenda. Sasa ni watu wangapi kwenye mzunguko wa maisha? Kwa hiyo ni vizuri sana kufanya kitu ambacho unaangalia jamii inakihitaji au hakihitaji. Huwa naenda maeneo ambayo yana watu wanaanzisha migahawa, unakuta migahawa iko minne mitano sehemu moja, lakini muda wa chakula cha mchana mgahawa mmoja umejaza watu sana mpaka wamesimama, alafu mwingine hapo hapo uko wazi, viti tu viko wazi, hamna mtu anaingia kula. Huwa anajiuliza kuna kosa gani, kuna shida gani, kwa nini watu wamejaa pale mpaka wamesimama mpanga mstari, alafu hapa viti viko wazi kabisa. Kwanza na mimi nikiona hivyo huwa nafuata ambako kuna watu, na mimi siendi kula sehemu ambayo hamna watu. Sasa hapo nafuata tu mkumbo, kwa sababu nimeona watu wamejaa upande wa pili, najiuliza kwa nini hapa hamna watu na ni chakula kinauzwa. Kwa hiyo ninakwenda kule, lakini nimejaribu kufuatilia kwa kina. Ambacho nimekigundua ni kwamba Wale waandaaji, wale wamiliki wa ile migahawa na wapishi walioko pale huwa wanapika chakula ambacho wao wanakiweza, wanakimudu kukipika na wanakipenda. Hawapiki chakula ambacho kinapendwa na walaji. Wanapika chakula ambacho wao wana ujuzi nacho na wanakipenda na wanaamini kwamba kila mtu atakayesikia atakipenda. Inapelekea kubaki wao wenyewe wamesimama wakikisubiri, labda wale wao wenyewe, au wasubiri mtu ambaye ana ladha kama ya kwake ndo aje akisema, wewe unapika nini hapa? Okay, sasa mimi nakula hapa, mmoja mmoja. Lakini ukiangalia upepo unavyokwenda, watu wengi wako kule. Mimi ningekuwa mfanyabiashara na kwenye upande huo, ningefanya kile kitu ambacho watu wanapenda. Kwa hiyo wanapofanya majaribio ya bidhaa, angalia ni bidhaa hii inayoifanya ina watu wangapi kiasi gani kwa sasa, kwa upepo wa sasa, manake trend, watu wanapenda. Ukiweza kutengeneza trend ya watu ambao wanapenda, ukawa retain, wakakaa, wakawa wanajirudia, ni lazima utakuwa umefanya wealth creation. Kwa sababu biashara nyingi nzuri ni zile ambazo zinapelekea product ambazo watu wanazitamani, watu wanazihitaji, na ikishawapata wale wateja inawaweka wanakaa, wanawaretain, wanakuwa wanajirudia. Sio kila siku namuuzia mtu mpya. Kwa hiyo unapoanza bidhaa au biashara yoyote ile, hata iwe ya trading au iwe ya manufacturing, hakikisha una utaratibu wa kuretain wateja. Kuretain wateja maana yake wanabaki. Ukimpata mteja, tengeneza mfumo unaosababisha abaki. Akibaki ni rahisi sana kuwepo kesho na kesho kutwa, na kwamba kila siku utakuwa unauza. Au una uwezo ku upsell, ukaongeza bidhaa kwa sababu mtu tayari unamfahamu demographically. Ukaongeza vitu, akawa ananunua juu ya kitu kingine. Ndio mifumo ambayo unaona benki zimefanya vizuri. Ukienda inakufungulisha account benki, inataka ukae pale ili usitoke. Yaani inachofanya ni kukuretain kwa kupatia identity na ita account number. Hela yako iwe inaingia pale ili ubaki pale. Yenyewe sasa itajua namna ya kuanza kutengenezea product nyingine, mikopo, unataka mkopo wa mshahara, unataka mkopo wa nini, unataka product, zinakuja product baada ya product. Nataka ATM, nataka ATM. Nataka nini? Kukutunzia hela unakatwa. Ukimpa ATM na yeye anakukata, anakuletea nalipa kwa simu. Unaweka kwenye simu yako, una install app ya lipa kwa simu, na yenyewe ukitoa unakatwa. Kwenye ATM ukienda kutoa unakatwa. Hela tu kukaa kwenye account na yenyewe unakatwa. Kila siku ana upsell, anaongeza product kwenye, kwa sababu amesha kuretain. Sasa akishakuweka hataki uondoke, anakuweka pale, anaongeza watu. Ndio maana unakuta benki inakuwa kwa sababu watu waliokuja tangu siku ya mwanzo wapo, imewaretain kwa asilimia kubwa. Sio wote, lakini imewaretain kwa asilimia kubwa, na wengine wanaongezeka vizazi hadi vizazi. Mwisho wa siku ile biashara inakuwa. Lakini ungekuwa nakufungulisha account siku moja unapita na unaondoka, benki ingekuwa na watu 5, 10 kila siku. Ukuaji hamna. Kwa hiyo biashara yoyote unayoifanya, yoyote ile, hata kama ni ya kupiga picha, hakikisha una uwezo wa kuretain wateja kwa size ndogo ulionayo kiasi gani. Hakikisha una uwezo wa kuretain wateja, unawabakisha wateja. Ukishambakisha mteja akabaki pale, akabaki akiwa mteja wako, unaweza leo kumwambia kitu kingine akanunua. Alikuwa amekuja kununua tu mfuko, akaja akanunua na kitu kingine ambacho utakileta, ukamuongezea, ukamuongezea kulingana na upepo unavyokwenda. Kwa Kiingereza wanasema trend, na mambo trend inaenda na wewe unaongeza, kwa sababu tayari ni wateja wako uko nao. Kufanya upsell ni rahisi. Unakuwa umetengeneza engine ya kutengeneza hela, kwa sababu kutoka kwao unawauzia mobile money, unawauzia ATM, unawauzia account, unawapa mikopo, unawachaji riba. Yaani unachukua hela kwenye kila eneo la mtu, mwisho wa siku wewe unapata zaidi. Lakini akija mteja akapita akaondoka, kila siku unasubiri mteja mpya. Ukiona unafanya biashara ambayo hairetain wateja, kaa hapo kwa ajili ya kutafuta chakula. Otherwise tafuta biashara ambayo ina uwezo wa kumweka mteja, either by subscription, kama unafanya TV, unaona kingamuzi chako pale, anakuweka pale kila mwezi bando, na anajua ni hili, anatafuta wengine, Anakuongezea package, anakuambia ukipanda na kupandisha, ukifanya hivi nafanya hivi, anataka apate hela yako nyingi. Huyo ni lazima atengeneze hela. Lakini ingekuwa ni siku moja mkimaliza kuangalia Simba na Yanga mnatupa huko. Yani ingekuwa biashara ngumu sana. Lakini retention ile kumhakikisha kwamba wewe mteja wa kingamuzi unabaki. Yeye ni kazi yake tu kujua namna ya kukutamanisha. Inakuwa ni rahisi kutengenezea zile tamaa ambazo atajua huyu anapenda nini leo, anapenda mpira, anapenda matumbwi, anapenda sijui nini, anapenda mchezo gani, cricket au nini, anakuletea vyote. Unajikuta umesubscribe package kwa package na anagawa package hii hapo utaishia hapa kuona, package hii hapo utaishia hapa kuona, package hii hapo utaishia hapa kuona. Anatengeneza kwa sababu anaweza kukutamanisha kwa sababu upo. Kuna retention. Sasa ukifanya biashara ambayo wewe ndo unaanza leo biashara, alafu mtu ulianza naye leo umemhudumia mara moja na hutamuona tena, na wakesho unategemea aje mwingine, kila siku utakuwa unaanza biashara mpya. Yaani biashara yako itakuwa kila siku ndo inaanza. Kwa hiyo fanya ufanyalo, tafuta biashara ambayo inaweza kuretain wateja. Hata kama wakibaki 10, unaweza ukajikuta una survive kuliko ambavyo ukiwa hauretain kabisa, upepo ukipuliza vibaya, leo unaenda sokoni unarudi bila hujauza kabisa. Yaani kuna watu wanakwenda kufanya biashara siku nzima, asubuhi mpaka jioni, anarudi hajauza. Na sababu kubwa ni kwamba hana retention, hawabakizi wateja. Sasa mkitaka tujifunze namna ya kuwabakisha wateja ni somo jingine kabisa. Kwamba ni namna gani nitamfanya mteja aweze kubaki, ni somo jingine kabisa. Lakini mimi nakwambia hapa principle ni kwamba jitahidi ufanye unachofanya, mteja wako abaki kwa asilimia kadhaa. Sio wote, huwezi kuwabakisha wote, lakini uwe na uhakika kwamba mteja anayekuja kununua, hata kama unaanza biashara leo, unaanza kuuza karanga leo, hakikisha yule mteja aliyenunua karanga unatengeneza naye mahusiano kiasi kwamba unaweza kumuuliza nikuletee na kesho. Tatizo kubwa unabaki kuuza muuza karanga kwenye kikarai na kisinia ni kwa sababu kila anayenunua wewe umemalizana. Akichukua akiondoka, wewe ndo hujui tena ameondoka, umemtoa wapi. Hakuna namna ya kumretain, haujatengeneza mfumo wowote ule wa kumbakisha. Ukitaka ukue haraka kwenye biashara unayoanzisha leo, iwe ni manufacturing, iwe ni trading, iwe ni service, hakikisha unaweka mfumo ambao unambakisha mteja, anabaki na unamuhudumia, na unaweza ukamuongezea product zingine au service nyingine juu ya service aliyokuwa amenunua. Ndo unakuwa kibiashara. Angalia sana retention, ni muhimu sana unapokuwa unaanza biashara yoyote ile. Na usikimbilie kwenda kwenye mikopo mwanzoni, nimesema tangu mwanzo. Unapokwenda kukopa, huo umeshaifahamu biashara, flow yake, cash flow yake ikoje, mzunguko wake una speed kiasi gani, ukiweka mzigo unaisha baada ya muda gani, na inakupa faida kiasi gani. Ndo ujue kwamba ukichukua mkopo wa shilingi hii una uwezo kabisa wa kurejesha kulingana na taratibu za marejesho, kwa sababu mapato yako ni makubwa hata mara 5 ya marejesho yanatoka kutoka. Unakwenda kuchukua mkopo, alafu marejesho kwa kila wiki ni milioni 1, mauzo yako kwa wiki ni 600,000. Lakini unaitoa wapi? Utaanza kurejesha mpaka principal, alafu utafika mahali utakwama sasa, kwa sababu utarejesha mpaka mtaji, alafu cash flow itakata. Kwa wale ambao mnafanya biashara kwa kuanza, tuwe makini sana na cash flow yetu tunapoifanya. Tuhakikishe kwamba tunaanza taratibu kwa kujenga uzoefu na weledi wa kazi tunayofanya. Kisha tuhakikishe kwamba mteja atakayekuja kujaribu bidhaa yangu ninambakiza, unamretain. Nimesema tutafundishana namna ya kuretain wateja baadaye, lakini hakikisha anabaki ili uweze kumuuzia bidhaa itakayofuata na itakayofuata. Namna hiyo unakuwa na uhakika kwamba wewe unafanya biashara ambayo inakuwa. Lakini kila siku hebu fikiria kwamba unaweka maji kwenye chupa ambayo imetoboka chini.
Ni lini itajaa? Kila ukimimina kuna tundu chini inapitiliza. Maana yake ni kwamba unauza mtu anaondoka, unauza mtu anaondoka, unamuuzia karanga mtu anaondoka, unamuuzia matunda mtu anaondoka, habaki, haumjui, haumfahamu, haujengi naye mahusiano. Alafu nataka ukue kila siku utakuwa mpya sokoni, kwa sababu anayekuja kununua humjui, kila siku humjui anayekuja kununua. Sasa unakaa kwa bahati nasibu, leo sijui watakuja tena, sijui hawatakuja. Ukifanya hivyo unakuwa unakaa muda mrefu sana bila kufanikiwa. Eneo zuri la mafanikio kwa startups ni kuhakikisha kwamba unatengeneza retention ya wateja. Wateja ambao wanakuja tangu siku ya kwanza unawa retain. Sisi Tutume wateja ambao tumeanza nao tangu miaka hiyo kwa 2016 mpaka leo tuko nao. Tuna renew mikataba tu mwaka kwa mwaka na tunaongeza wapya. Sio kwamba tuna renew tu wale wa zamani. Tuna renew mikataba ya wale tuliokuwa nao na tunaongeza wapya. Kwa hiyo idadi ya wateja inakuwa kila siku. Umeanza na mteja mmoja, tulianza na mteja mmoja, lakini leo wako zaidi ya 200. Na ni wale wale. Kwa hiyo nikiwaongezea product inakuwa ni rahisi kuweza kuwa scale. Nikumwambia tu leo tunafanya hiki, anafurahia, anapenda na kupata na kazi. Kwa hiyo hakikisha una retain mteja, hata kama ni mmoja, abaki naye. Wawili, watatu, baada ya mwaka unajikuta na wateja wako watano wa uhakika. Alafu na wanaopita sasa wanakuwepo. Kwa hiyo mapato yako yanakuwa na yanaongezeka. Competition kwenye biashara huwa sana sana kwa eneo kubwa huwa ni mawazo ya kufikirika. Yaani competitor mkubwa kwenye biashara ni wewe mwenyewe kwa wewe mwenyewe. Competition ya Tutume na mtu mwingine yote anayefanya biashara kama ya Tutume huwa haiko kwenye watu wawili, hizi taasisi mbili. Yaani kama sisi tunasema kwamba competitor wa Tutume ni DHL. Hapana. Competition hii focus yake huwa ni kwenye product. Hauwezi kuwa na focus na mteja na competitor wako. Ni vizuri kumwangalia. Ndio competitor analysis, you analyze your competition analysis ground iliyopo, ili ujue kwamba kuna market share mtaigawana. Usije ukaassume kwamba ukiingia wewe utachukua wateja wote 100%. Kwa hiyo ni vizuri kuassess the competitive advantage iliyopo kwenye soko. Lakini ukiona kuna competition ni kitu kizuri, kwa sababu kwamba kumbe demand ipo ya kile unachokifanya. Competition is never a threat. Yaani sio kitishio cha mimi kutokufanya ninachotaka kufanya. Focus yangu nikiingia kwenye, nikiona competitive ground ikoje, ni kuangalia market share gani, kiasi gani ambayo mimi naweza nikaipata kwa namna ambavyo na define product yangu. Hata kama ikitokea leo mtu anayenisikiliza leo akaenda akaanzisha taasisi na akaipa jina exactly Tutume, hawezi kuikopi Tutume. Hakuna namna utaikopi Tutume. Kuna vitu ambavyo huwa havikopiki kwenye competition, ambayo ni spirit iliyopo kwenye taasisi, culture iliyopo kwenye taasisi, mahusiano yaliyopo kwenye taasisi na wateja, huduma inayotolewa. Product inaweza kuwa ile ile, lakini service provision inaondosha competition kwenye ground. Culture, utamaduni wa taasisi unaondosha competition kwenye ground. Kwa hiyo hakunaga competition. Ukitaka kujua hamna competition, competition ni culture tu ya taasisi. Angalia timu za ligi kuu ya Uingereza au ligi kuu ya Tanzania, zote zinacheza mpira, si ni competitor wale? Lakini kuna timu inafanana na nyenzie. Kila timu ina utamaduni wake. Ile ambayo imeweza kupata utamaduni mzuri kutoka kwa mwalimu mzuri na management nzuri, katengeneza utamaduni mzuri, ina win kombe. Lakini hauwezi kuogopa kucheza mpira kwa sababu kuna Man City, kwa sababu kuna Liverpool. Wewe Crystal Palace ukaogopa? Hapana. Newcastle. Ukijenga utamaduni mzuri, ukijenga behavior nzuri, unashindana na yeyote.
Uwe tuna uwezo wa kujitoa kufanya more kuliko mtu mwingine, kufanya zaidi kuliko mtu mwingine. Volume yako na utamaduni na behavior ziwe za tofauti. Kukiwa na competitive ground nzuri ambayo iko na fairness vizuri, competition ni afya kwenye soko, inamfaidisha zaidi mlaji. Lakini ukikuta eneo ambalo halina competition, kwa mfano huduma za kijamii ambazo unakuta hazina competition kama maji, umeme kwa nchi zetu hizi, unakuta hamna mtu anajinyanyua. Ikitokea siku ukawa na competition kwenye hilo eneo, tutakao faidi ni sisi watumiaji. Yaani soko litabalansiwa vizuri, na hata ukuaji wa mashirika unaweza kuwa mkubwa zaidi kuliko walivyo sasa hivi. Maeneo kama mashirika mengine ya simu haya kama TTCL wamekubali, lakini wanakuwa sana kwa sababu wengine wote wanakuja kutap pale wanapotaka fiber. Kwa hiyo competitive ground mara nyingi huwa inasaidia ukuaji, huwa haidondoshi mtu, ili mradi tu hakikisha kwamba umetengeneza utamaduni unaotakiwa, product inayotakiwa na service inayotakiwa, na uwe na tabia na mwenendo ambao unatakiwa na wateja. Yaani kwa maana nyingine, tengeneza utamaduni wa taasisi ambao unakidhi mahitaji ya walaji, na uwe mtu ambaye unajitoa kweli kweli, udeliver thamani, deliver value. Yaani ile ofa yako ndo inayoangaliwa zaidi, namna ulivyo ipackage. Haiwezekani Tutume ka package ofa yake sawasawa na DHL, ni tofauti sana. Kwa hiyo namna ambavyo tuna package ofa yetu na mtu mwingine ame package ofa yake, hata kama unafanya, hata kama jina anafanana, you can never be the same. Na personalities too. Mimi kama Misana, hakuna mtu anaweza kawa mimi. Kwa hiyo hata ukianzisha kesho taasisi inaitwa Tutume, hauwezi ukawa Tutume. Utakuwa Tutume ya aina yako na kivyako, na sisi tutafurahi kwa sababu umetuletea competitive ground ambayo pengine ilikuwa tunataka kusinzia. Sasa inatuamsha kwamba kuna competitive ground, tunagawana wateja sasa. Kwa hiyo bidii na juhudi ndani zinaongezeka. Kwa mimi binafsi sijawahi kuogopa ushindani, huwa ninaukaribisha, ili mradi tuwe fair competition, sio wale ambao wanakandamiza wengine wasiwepo. Ushindani hapo sasa sio ushindani, hiyo sio competition, hiyo ni dictatorship. Kwa mtu ambaye hataki wewe uwepo kwenye mazingira yale, huyo sio mshindani, huyo ni mtu anayeua ushindani. Lakini kukiwa na ushindani ambao ni fair, ni vizuri sana uwepo na ungesaidia sana kuweza kukuza tunachokifanya. Shida kubwa ni mifumo yetu, watu wana kwa ajili ya kukandamiza tu, kuua vitu visitokee. Lakini ungekuwa wanaacha very competitive ground iwepo, tungekuwa mbali sana. Fair competition iwepo, inachangia ukuaji wa jamii yoyote ile. Fair competition inachangia ukuaji wa taasisi na biashara zozote zile. Kwa hiyo competition iliyopo, hata kama wewe unaanza leo, Tutume imekuwepo miaka 10 iliyopita, unaweza ukaanza leo ukatengeneza utamaduni mzuri, ukatengeneza behavior nzuri, ukatengeneza service nzuri zaidi ambayo ina AI na teknolojia na nini, ukakua ukashoot kuzidi Tutume ya miaka 10 iliyopita. Sio kwamba unaogopa kwamba bana wao wana miaka 10 bwana watachukua wateja wakubwa wote wao. You can do it. Create the best culture, best practice, serve as per customer demand. Utaona mwenyewe taasisi inakuwa, biashara inakuwa kwa spidi ambayo hujawahi kuona, ili mradi tu ufanye kwa spidi na uweze kudeliver kile kinachotakiwa kwenye jamii. Mimi naamini ukifanya hivyo hakuna competition kwenye ground. Shida kubwa ni watu ni mediocres. Yaani watu wanatoa vitu ambavyo ni very half cooked. Vitu vinavyotolewa havina thamani ile inayotakiwa kwenye jamii. Thamani ni ndogo sana. Thamani ni ndogo sana. Niko ninaandika kitabu mimi, najua kuna watu wengi wameshaandika, na mimi naandika kitabu changu. Nina uhakika kabisa nitakapokuja kukiuza siku moja, nataka siku moja kiuze $1 milioni.
Siku moja. Yaani kwa shilingi za Kitanzania bilioni 2 na milioni 500 kwa siku moja. Kwa nini? Thamani itakayokuja na kile kitabu inafanya mabadiliko kwa mtu yote atakayekisoma na kuweza kuelewa. It's a transformative book. Ni kitabu ambacho kinaleta mabadiliko, sio ambacho kinaleta taarifa. Hakina taarifa tu. Kinakwenda kucompete kwenye level ya waandishi watakaokuwa tayari wameshaandika, hata watakaonitangulia kutoa. Ni competitive advantage ambayo nitaleta kubwa kiasi kwamba ina thamani ya kuweza kubadilisha yale ambayo watu wanataka yabadilike, kuweza kukuza biashara za watu ziishi vizazi zaidi ya vizazi, kizazi kimoja. Sasa hizo proven patterns na kila kitu kikija, mtu akikisoma anatembea nacho, kinatokea kile anachokisoma pale, ni lazima kiwe na thamani. Ile thamani itakayokuja na kile kitabu inasababisha mtu aweze kununua na watu wengi waweze kukihitaji. Watu hawawezi kuchukua kitu ambacho hakina thamani kwao. Kwa hiyo shida ni kwamba tunauza vitu ambavyo vina thamani ndogo sana. Huwa natoa mfano, nasema unamuuzia mtu kitu akikiangalia ni kama umempa 1000, alafu wewe unamdai akulipe 10,000. Haiwezekani. Lakini mimi nikikuuzia nikwambia nakuja na 10,000 hii hapa, wewe nipe 1000, mimi ninakupa 10,000, wewe unipe 1000, utakataa? Hata kama hauna unaenda kukopa kwa jirani, kwa sababu unajua kinacholewa ni 10,000. Mimi nampa anampa tu 1000, anipa 10,000. Thamani kubwa 10 times. Ndio ambapo thamani ya service na products zinatakiwa zitolewe kwenye jamii, kwamba ni kubwa, thamani anayoipokea mtu ni kubwa kuliko anacholipa, na ndiko kitakachofanyika. Ukishafanya hivyo, competition kwenye ground inakuwa ndogo. Ndicho anachokifanya makampuni makubwa unayoyaona duniani, yanatoa value kubwa, akina Google, akina nani Apple, unaowaona thamani wanayoitoa ni kubwa mno, kila mtu anawahitaji. Kwa nini wasikue? Kwa hiyo competition ni wewe tu kutokuwa na kukidhi vigezo na ubora na mahitaji ya jamii. Hasa hapo umejidumbukiza kwenye kitu kinaitwa red ocean, kwa watu ambao wengi wanafanya vitu mediocre, wanafanya vitu chini ya kiwango kinachotakiwa, kuanzia utamaduni, service au product ambao umeidesign. Otherwise ukifanya vizuri, competition ni sababu ya wewe kukua, sio sababu ya kukuangusha. Naamini umesikiliza vizuri video ya startups. Niishie tu hapo, engo zilikuwa nyingi lakini nimezikusanya zote pamoja. Maeneo niliyoyaongea hapa yanagusa kwenye kila aina ya kitu ambacho nikifanya, iwe service, iwe manufacturing, iwe trading, zote haya niliyoyasema hapa yanakugusa. Asante kwa kusikiliza. Karibu na sisi wakati mwingine.